Kia hekima, kitabu kia akili, kitabu kia ufunuo, kitabu kia kujua ujuzi. Kitabu cha ujuzi ni kitabu hiki kia Mezali, kiliandikwa na mtumishi ambaye anaitwa Solomon, na mtumishi ule alikuwa mwana wa Daudi na alikuwa mtoto wa mke aliyekuwa mke wa Uria, na huyu alikuwa mfalme nyuma ya Daudi aliyejenga kanisa lile ambalo lilikuwa kanisa la kwanza, kanisa kubwa nzuri, ambao Mungu alisema kwamba wewe Daudi hautanijengea, lakini mwana wako atanijengea. So sitaingia muhistoria, lakini ninakuya mulile neno ambalo Bwana ametaka kuzungumza na wewe kwa hii wakati. Maandiko nasema ndani ya kitabu cha Mezali sura yake ya 8 mstari wake wa 17 akasema, ninapenda wale ambao wananipenda. Ndugu mpendwa, upendo iko reciproque. Upendo iko reciproque. Kama mimi nasema upendo iko reciproque, ni kusema unahitaji kunipenda, nikikupenda lazima unipende. Upendo haikuwake ngambo moja, upendo inakuwaka nyinyi wote mupendane. Maana kama muko meme niveau ndani ya upendo, mutadumu milele katika kila relationship ambayo muko naye, iwe ya kimungu, iwe ya kufanya kazi, iwe ya familia ama ya bunyumba ama ni relationship ya partnership, lazima muwepo upendo. Kwenye kuko upendo kuna kwaka baraka, kwenye kuko upendo kuko umoja. Yesu Kristo akasema ninapenda wanaonipenda. Akasema utajiri na heshima ziko kwangu. Leo watu wako nyuma ya kutafuta utajiri na kuheshimika, na utajiri wanaitafuta kwa njia ya kwenda kuitafuta huku pembeni, mpaka wakati wanataka kufanya dawa ili kwamba wapate kutajirika. Wengine wanagusa kwenda kukumasiasi okilte purke wapate kuwa warishi, na wakati wanaenda kule wanapatia makondisio zenye zitaweza kumaliza familia zake. Lakini siri ni moja, ndugu mpendwa, kwa nini unakatalaka kumtafuta Yesu Kristo? Yesu anasema ninapenda wanaonipenda, kama wananitafuta kwa bidii watanipata. Ndugu mpendwa, kama unamtafuta Mungu leo usichoke. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 16, 17 tafadhali hadi 18. Maandiko nasema tafuteni Bwana, tafuteni Bwana, anasema ombeni pasipo kuacha na msizimishe roho. Yaani unapaswa kuomba pasipo kuacha, ombeni pasipo kuacha, priez sans cesse. Ombeni. Kwa nini priez sans cesse? Ombeni pasipo kuacha, kwa sababu prayer ina change atmosphere, prayer ina change hali. Maombi yanabadilisha, maombi yanabariki, maombi haijawahi kushindwa. Bwana asifiwe. Ninapenda wanaonipenda, kama wananitafuta kwa bidii. Seek first the kingdom of God. Ndio Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Bwana na haki yake yote. Ndio hapa anatuambia wakinitafuta kwa bidii watanipata. Unasemaka nishamtafuta Yesu Kristo, mimi namjua, namtafutaka, nishamtafuta, mimi nachoka. Wakati mwingine haujawahi mtafuta. Kuna wakati, kuna shairi ambayo iko ndani ya kitabu ambayo ni kitabu cha Yohane. Haleluya, kitabu cha Yohane 16. Kuna shairi iko ndani ya kitabu ya Yohane 16. Maandiko yanasema kwamba muombe ili furaha yenu ipate kukamilishwa. Hampaka sasa hamujaomba. Ndani ya kitabu cha Yohana asema mpaka sasa hamujaomba, ombeni ili furaha yenu ipate kukamilishwa, na furaha yenu ipate kukamilishwa, ambaye hakuna mtu wowote atakayewanyang'anya ile furaha. So kuna wakati unapaswa kupersevere ndani ya priere. Maandiko yanasema persevere dans la priere, dumu katika maombi, dumu katika maombi. Maombi haiko ya un temps, maombi iko ya tout temps.
Maisha maombi, maombi iko lifestyle. Unapaswa kuishi maisha ya maombi, na wakati unapoishi maisha ya maombi ni kusema wewe uko à tout temps ndani ya kucommuniquer na Baba, maana tu tunacommuniquer na Baba only kupitia prayer. Ndani ya maombi njo sisi tunafanya communication pamoja na Baba. Penda sana kumuita Mungu, penda sana kumuita Mungu. Un serviteur sans prière, c'est un serviteur inutile. Hawezi kusema uko evangelist, uko diakon, uko diacre, uko pastor, uko apôtre, uko nabii, uko sijue prophète, uko docteur sans prière. No. Hawezi kuwa docteur sans prière, hawezi kuwa apôtre sans prière, hawezi kuwa pastor sans prière, hawezi kuwa évangéliste sans prière, mama mokambi sans prière, hawezi kuwa sans prière. Unapasha kuwa na prière, na prière iko signe ya kuonesha kwamba unampenda Mungu, maana kila mara unaongea na mtu mwenye unapenda. Bwana sifiwe. Kama unampenda Mungu, lazima utaongea naye kila wakati. I feel like someone doesn't understand Swahili. I am speaking Swahili. If you are close to someone who speaks Swahili, please let them translate to you because I don't know English. I speak English, just broken English. I know Swahili and I will speak in Swahili because Swahili is my language. I speak in that Swahili because English, I don't know English. I can lose sense of the word when I speak in English. I can speak in Swahili and then the Swahili I will speak it very well, the same way I speak it and the same way you will hear it. But if I use English, I will speak wrong. Amen. So then you catch me wrong. He doesn't know English. I don't know. But I know God is able to help you and to help you to discover your purpose. I'm here just because I want you to discover who you are. To who you are to God. Wewe ni nani kwa Mungu? You discover your purpose, why you have been created, why you are here, what should you do, where are you going, where you come from. Amen. Unatoka wapi? Unapaswa kufanya nini? Why Jesus say, "I love those who love me"? We need to love him because he loves us before us, before everything. Now he's speaking to us, akasema kwa sisi kwamba mbele ya kuumbwa mbingu na dunia, mi nilikuwa niko pale. Anayesema hapa ni nani? Utakia kuelewa kwamba sauti inayoongea katika maandiko haya ni Kristo. Kabla mbingu na dunia haijaumbwa nilikuwepo. Kabla hajaleta umbo nzuri ndani ya dunia nilikuwepo, na misingi haijaweka nilikuwepo, bahari kuiwekea mipaka nilikuwepo, kuitenga, kutengeneza nchi hii dunia iwe nzuri nilikuwepo, misingi haijaweka nilikuwepo, kila kitu kabla hakijakuwa nilikuwepo. I was there. Now, if you love me and I will love you, then I will give you riches. Unaenda tafuta mali wapi? Acha tusome ndani ya kitabu cha ile ile Proverbe, usikie kama mali na heshima ziko wapi. Ile mali na heshima mnaenda tafuta ziko wapi? Proverbe ile ile Proverbe chapitre 3 verset 16. Proverbe chapitre 3 verset 16. Mezali sura yake ya 3 mstari wake wa 16 tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Maisha marefu yako katika mkono wangu, mkono wake wa kuume. Katika mkono wake wa kushoto kuna utajiri na heshima. Njia zake zinapendeza, mapito yake yote ni amani. Njia zake zinapendeza, mapito yake ni amani. Hauwezi kupita njia ya Bwana, na njia ni nani? Ni Yesu Kristo. Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu mwenye anaingia munjia ambao ni Kristo ambao atakuwa kadesi.
Mali ambayo unapataka inakuletea kama problem na mawazo na mafikara, unakosa amani, ni kwa sababu haikutoka kwa Bwana. Bwana sifiwe. Ni kwa sababu haikutoka kwa Bwana. Haleluya. Basi Mungu akubariki na akutendee mema. Sijui kama kuko mtu kuna nifata kwa hiyo wakati. Na kama kuko mtu mweko nanifata, ningetaka uweze kulike, just pepea kwa utukufu wa jina la Bwana. Just fete signe, fanya signe ya mkono, nitajua kuna mtu ananifuata. Kama kuna mtu ananifuata kwa wakati, are we together? If tuko pamoja, please fanya signe ya mkono ama sema amen. Ama sema amen. Fanya signe ya mkono ama sema amen. Ningependa tuweze kumchezea Bwana kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ili nipate kuweza kuendelea mbele katika nyimbo, katika maneno ambayo Bwana ametuwekea. Haleluya. Je, kuna mtu iko hapa? Merci beaucoup. Mungu akubariki mama. Okay, thank you so much. God is here with us. I need us to think, to praise God now.
Kombo na Yesu eleki nyonso. Kombo na Yesu eleki nyonso. Kombo na nguya nyonso.